Nigusie kipengele cha hasad ambacho nimekigusia kidogo.
Mm.
Ma maana alhasad? Nini maana ya hasad? Alhasad huwa tamannu zawalu ni'ma inda al-akhar. Hasad ni kutamani kuondoka neema iliyoko kwa mtu mwingine, sawa kana hadhihi ni'ma sihatan kana au malan au waladan au mansib au ghairiha min an-ni'am. Iwe hii neema ni afya ya mtu, ni neema ya mali, neema ya kuwa na mtoto zaujan au zauj, neema ya kutunukiwa mtu mke, mume, neema ya kutunukiwa cheo, ilmu, neema ya elimu, au neema ya kuwa na maarifa mbalimbali, hii au aina yoyote ya neema atakayokuwa nayo mtu, wewe ukatamani iondoke mamoja, tazulu anhu wa taati ilaika au tazulu anhu wa la taati ilaika, iondoke kwake ije kwako au isiwepo kwa yoyote, vyovyote itakavyokuwa, kutamani huku kunaitwa ni hasad.
Mm. Mm.
Hili ni gonjwa, na hili gonjwa limeanzia kwa Iblis al-lain, halijaanzia kwetu, limeanzia kwa nani?
Mm.
Hasada ala Adam alayhi salam, alimuhusudu Adam alayhi salam, na ndiyo dhambi ya kwanza ameasiwa Allah subhanahu wa ta'ala. Alivyoambiwa Allah alivyosema usujudu li Adam fasajada almalaika, walivyoambiwa sujudieni Adam wakasujudu malaika, illa Ibilisa aba, isipokuwa Ibilisi akakataa na akawa si mwenyewe kwenye kusujudu.
Mm.
Alivyoulizwa kwa nini hujasujudu? Akasema khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin, umeniumba mimi kwa moto afu huyu umemuumba kwa moto, kwa udongo.
Mm. Kwa udongo. Mm.
Kadharau. Alafu kisha hii ni dhambi, na ni dhambi ya pili iliyosababisha mauaji duniani.
Mm.
Ndiyo dhambi iliyosababisha mauaji duniani. Mtoto wa Adam alayhi salam
Mm.
walikuwa wanazaliwa wa kiume na wa kike.
Hakika. Mm.
Sasa wale mapacha hatakiwi kumwoa pacha mwenzake, anamwachia yule aliyotangulia, yule aliyotangulia kuolewa.
Mm.
Sasa ikatokea huyu aliyozaliwa akaona kwamba mimi na haki zaidi kuliko huyu aliyozaliwa mbele yangu, mimi nastahiki kumwoa huyu.
Mm. Eh.
Hapo sasa ndipo ilivyotokea kuhusudiana, akawa anaona kwamba mimi namhitaji huyu, huyu hamhitaji. Wakatakiwa watoe sadaka, ikakubaliwa ya yule ambaye alimuogopa Allah na akamcha, lakini pamoja na hivyo akasema haiwezekani, akamuua ndugu yake.
Mm.
Hasadi ndiyo ambayo ni gonjwa ambalo Mtume swalla salam lilikuwa ni la Mayahudi, ni gonjwa la Mayahudi na Manasara. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Qur'ani, wadda kathirun min ahli alkitabi law yaruddunakum min ba'di imanikum kufaran hasadan min indi anfusihim, wanatamani hawa ambao wamepewa kitabu Mayahudi na Manasara, lau yaruddunakum min ba'di imanikum kufara, lau wangeliwarejesheni nyuma kutoka katika dini yenu ya Uislamu mkuwa ni makafiri.
Mm.
Hasadan, hii yote ni kwa sababu gani? Kwa sababu eti Uislamu sio mzuri? Ni hasadi, chuki.
Mm.
Kwa nini wao ni Waislamu, sisi ni Mayahudi?
Mm.
Hasada min indi anfusihim min ba'di ma tabayyana lahumul haqq. Tena hii imekuja baada ya wao kubainikiwa haki ni iko katika Uislamu, ndio wakawa wanahusudu Waislamu. Kwa hiyo ni tabia shetani, tabia ni dhambi ya kwanza duniani ardhini, na ni tabia ya Mayahudi na Manasara.
Sawa.
Lakini pia Mtume swalla salama ametuambia iyakum wal hasada, jiepusheni na hasad. Innal hasad, hakika ya hasad, taakulul hasanat, inakula mema, kama taakulu nar alhatab, kama ilivyo moto unavyokula kuni.
Mm.
Sasa tujiepushe na haya maradhi, na kujisalimisha na haya maradhi ni kuridhia na yale aliyokugawia nani?
Sawa.
Allah subhanahu wa ta'ala.
Allah subhanahu wa ta'ala.
Kila mmoja unamwona ana neema aliyopewa na Allah subhanahu wa ta'ala, isipokuwa neema tunatofautiana. Mimi naweza nikawa na neema hii, sina neema uliyokuwa nayo wewe. Wewe unaweza kuwa na neema fulani, mimi sina ile.
Mm.
Kwa hiyo turidhike na kile Allah anasema, qasamna bainahum ma'ishatan fil hayati dunya, tumewagawanyia watu katika maisha ya dunia, liyattakhidha ba'dhum ba'dhan sukhriya, ili tuweze kuheshimiana hapa duniani.
Yo.
Tunatakiwa tutambue huyu mkubwa, huyu mdogo, huyu anacho, huyu mimi sina, huyu katangulia, huyu mimi nimechelewa. Hivi ndivyo Allah alivyowagawanya watu, na siku ya Kiyama pia tutawatofautisha tena darajati.
Mm.
Allah subhanahu wa ta'ala anasema tutawatofautisha madaraja. Akhera Hatutokaa level moja wala hatutokuwa sawa. Kunao watakaokuwa katika firdausil a'la kama ni watu wa peponi, na kuna wale ambao fi darkil asfali minan nari, katika watu wa motoni. Kwa hiyo hata kwenye pepo kuna madaraja, kwenye moto pia kuna matabaka.